Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji channel yetu pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu ya kuweza kuletea zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni tuona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba tayari jonga na sisi na yale ma infotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba moja kama Elly Media, itakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza ku access, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote ambazo zinafanya poa kuanzia Januari mpaka Disemba. Moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza vichwa tofauti tofauti vya habari duniani ni ile story ambayo inahusiana na gari ambalo ni la mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Najua kila mtu anafahamu kabisa kwamba Kajala ile gari alilipata kwa njia gani. Najua tunakumbuka kwamba mwaka 2021 Harmonize na Kajala waliweza ku break up kwa mara ya kwanza, lakini mwaka 2022 Harmonize alishindwa kujizuia, akaona sio kesi wala sio dawa, akaona ni vizuri aweze kumrecruit mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, aweze kumrudisha katika penzi lao na penzi liendelee kuwa shatashata kama ambavyo ilikuwa awali na kila kitu kinaenda like supposed to be. Sasa this time around tunaweza tukasema kwamba mambo yamekuwa sio mambo kwa upande wa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kutokana kwamba kunavyo vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen kuhusiana na gari hilo, na pengine kama hii issue ilivyoweza kuadresiwa kupitia katika mitandao ya kijamii, pengine kitendo cha kuwa tofauti na msanii ambaye ana mashabiki wengi kinaweza pengine kikaweza kukosti. Last time tumeona issue ya Megan Thee Stallion pamoja na mtu mzima Tory Lanez. Baada ya Tory Lanez kuwa amempiga risasi Megan Thee Stallion, Megan ameweza kwenda mbali na kusema kwamba ni bora angenipiga risasi akaniua, kutokana kwamba mashabiki zake wananishambulia sana kwa mimi kuonekana kwamba namsingizia msanii wao ili pengine niweze kujipatia kiasi cha fedha au niweze kumsababisha yeye aweze kuingia matatizo na vitu fulani kama hizo. Sasa kwa upande wa Kajala pengine inakuja kumkuta issue ya Megan Thee Stallion, kutokana kwamba ukipita sasa hivi kwenye page tofauti tofauti za udaku, most especially Instagram pamoja na Facebook, utakutana na picha ambazo zinaonyesha ile range ya Kajala. Tunajua kwamba ni range ambazo ziko very famous, ni range ambazo zinafahamika, ni range ambazo Harmonize aliweza kuzipost na kuziweka wazi kwamba ni range ambazo amezinunua rasmi kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, hizi picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba gari lake ambalo alizawadiwa na mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO record label ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, linaonekana likiwa limepasuliwa kioo kwa upande wa nyuma na inaonekana ni kama limepigwa jiwe. Hatujapata kujua kama ni sehemu gani ambako gari hili limekuwa limepasuliwa, lakini watu wengi tumeweza kujionea picha hizo zinazidi kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Pengine ni alipita sehemu akaweza kula jiwe kutoka kwa shabiki na wa Harmonize pengine na vitu fulani kama hizo. Sasa cha kufanya ila zoezi sisi tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kiliweza ku happen. Je, alipigwa jiwe na akina nani? Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea? Tutaweza kujua na tuweze kufahamu kama ni kitu gani ambacho kina happen kwa upande wa mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikipambania sana kiada cha Bongo Movie, lakini this time around tumemuona ameweza kuingia pia kwenye Bongo Flava. Mpaka this time around muda ambao Harmonize hajaweza kumaddress manager wake mpya, tayari tunafahamu Kajala kama official manager wa mtu mzima Rajabu Abdul Kaal, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya wadada ambao kila mtu ana appreciate mchango wao kwenye sanaa ya 255 Bongo Tanzania. Kila mtu ana appreciate kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, na nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo pengine unapenda kushare na mimi. Sasa utavishare vipi na mimi? Usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Tutakuwa ni wakati ya wanyama wakali ambao wameweza kutisha, lakini nobody's business. Tutaweza kuja kujua pengine Kajala ataweza kuaddress kama ambavyo amekuwa akiaddress vitu tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na kama ambavyo amekuwa akitokea vile vitu ambavyo vimekuwa vikimkuta maishani kwenye upande wa Instagram, pengine ataweza kushare ili la yeye kuweza kupasuliwa vioo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. So let us wait and see, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kipo hapo katikati. Je, pengine watu hao wametumwa au ni mashabiki tu kwa kuwa na ile love na Harmonize wameona sio kesi wala sio dawa waweze kupasua vioo hivyo na maisha mengine yaweze kuendelea. Tutaweza kujua na tuweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinazidi kutokea kwa upande wa mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Na tunajua Harmonize si mtu rahisi wa kuweza kufanya hivyo. Pengine tunajua ile nguvu ya mashabiki aliyokuwa nao, tunajua kabisa Harmonize ni mwanadada ambaye amejaliwa kuwa na mashabiki wa kutosha toka akiwa chini ya record label ya WCB, Wasafi, ya mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Ni wakati watu ambao aliweza kujizolea mashabiki wa kutosha ambao wamekuwa wakisapoti muziki wake. Pengine mashabiki ndio wameamua kujichukulia maamuzi mkononi na ya haraka haraka ya kuweza kufanya kitendo hichi. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunapenda kutoa pole kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja. Kama tukio hili limeweza kumpata kweli, pengine azidi kuvumilia na chochote kinaweza kikaja kikatokea cha kuweza kuliweka wazi au kusaidia kuhakikisha swala hili linakuwa vizuri kabisa na linaweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Bana, nategemea kwamba maoni yako yakishadondoka kwenye comment section utakuwa na wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ambavyo nilikwambia, we kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayaona, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa yana rangi. Na hiyo itakwamba kama tushajiunga na sisi na ule unyama wote mkali ambao unastahili kuweza kuupata, utakuwa ukiupata kutokea Tinga namba 1. Sisi kama Elly Media, kutokana kwamba si kazi yetu, tumekuwa tukihakikisha tunakuletea wewe mainfotainment yote makali ambayo umekuwa unastahili kuweza kuyapata kutokea kwetu Tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. Bana, nategemea kuna vitu vingi ambavyo nategemea kuweza kushare na mimi, utavishare vipi? So kuna kama maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Nipenda kutoa shout kwa net kutokana na mipaka 254 Bongo Tanzania, lakini wana kutokana na mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love. Wana kutokea pande tofauti tofauti pia tumekuwa tukiappreciate, tumekuwa mkishow love like nobody's business. Think you already know what it is. If you got a comment, drop your comment kwa comment section na sign out. Boom shakalaka.